Angalia, niko kijiweni hapa, ni kijiwe cha bodaboda, watu wanapiga kazi, maisha yanaendelea. Mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa tarehe 1, Simba ndio mwenyeji na dabi itapigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, uwanja wa JKT. Kitu ambacho kimekuwa na maneno mengi sana, kimeleta huzuni kwa baadhi ya wadau wa soka. Kwa nini dabi ichezwe Kariakoo? Namna ambavyo Simba na Yanga wanatapatapa kutafuta viwanja inapelekea dabi kushuka thamani na imekuwa ni huzuni kweli kweli. Sasa huu mchongo tumeweka mtaani kudiscuss na wadau wa michezo namna gani ambavyo watatoa maoni yao katika hili. Inakuwaje? Niko na washikaji hapa, niko na brother hapa ili tupige story. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Shwari.
Bana, issue ya Kariakoo dabi kuchezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wewe maoni yako ni yapi? Maana maoni yamekuwa ni mengi kwamba dabi inashuka thamani, huzuni, hawana viwanja na vitu kama hivyo. Maoni yako ni yapi katika hili?
Labda niseme tu kwamba viongozi wa TFF nafikiri wameshindwa kuitengenezea thamani dabi ambayo sisi tumekuwa tukiikuta ikiwa na thamani kubwa, ina mwitikio, watu wanapenda, watu wanaenjoy matukio, lakini kupeleka kwenye kakiwanja kadogo kama kale alafu kana kaulinzi fulani hivi wa kijeshi jeshi ni tabu, ni shida.
Ni shida. Sasa katika hili kwa kuepuka hii kadhia ya Simba na Yanga kuhangaika na viwanja, unadhani maoni yako ili ni yapi katika hili kutafuta solution katika hili? Simba na Yanga wanapaswa kufanya nini ili kuepuka hii kadhia ya viwanja?
Kadhia ya viwanja ni swala mtambuka, kwa sababu hizi timu ni za wanachama, ni timu za wadau, lakini timu hizi zina usiasa ndani.
Na usiasa. Unamaanisha nini hapo shehe?
Sasa kama viongozi wa serikali wanashindwa kusimamia kwamba watu wanataka mchakato wajenge viwanja vyao, lakini unasikia mara kiwanja kimeonekana kidogo.